Hebu tupe andiko hilo. Inasema
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote,
hili ni somo ambalo lina uzima wa milele ndani yake. Kuna yule ambaye alipewa mamlaka juu ya watu wenye mwili
wote wenye mwili, ili kwamba
ili kwamba
wote uliompa awape uzima wa milele.
wote Mungu aliyompa awape uzima wa milele. Atafikisha pale. Kwa hivyo kuna yule ambaye amepewa mamlaka juu ya watu wenye mwili ili awape uzima wa milele. Jina lake anaitwa nani? Hebu tupe 17 mstari wa 3 hapo chini. 17 Injili Yohana
17
mstari wake ni wa 3.
inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee na kweli wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Kwa hivyo kuna Yesu Kristo ambaye alitumwa na Mungu aliye wa pekee na wa kweli. Kwa hivyo Biblia inafundisha Mungu mmoja na inafundisha kuna Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiye amepewa mamlaka juu ya watu wenye mwili ili awape uzima wa milele. Ndio nikatangulia kusema mada hii, somo hili limebeba uzima wa milele. Hebu sasa tuangalie Yesu Kristo ni nani? Hebu tupe Wakorintho wa kwanza 8:6. Tuangalie Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu ni nani? Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasema, lakini kwetu sisi
Lakini kwetu sisi aliye
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
vime safi nasi tunaishi kwake,
Yuko na Bwana mmoja,
tuko na Bwana mmoja.
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu Kristo kwetu ni Bwana. Tuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo ni Bwana kwetu, kwa sababu Yesu ako na Mungu wake, na Mungu wa Yesu ndiye baba yake, na baba ya Yesu ndiye baba yetu. Hebu tupe Yohana 20:17. Yohana 20:17. Hii ni mada muhimu sana, ni somo ambalo lina umuhimu wa kipekee. Inasema
20:17 inasema,
akamwambia usi kwa nini sija
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu
bali enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
ukawaambie.
Yesu anaambia Mariamu, enenda kwa ndugu zangu, yule Mariamu Magdalene, ambia ndugu zangu
Inaendelea kusema, ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
ninapaa kwenda kwa baba yangu. Huu ndio ujumbe ambao Yesu anawatumia wanafunzi wake, ninapaa kwenda kwa baba yangu.
naye ni Baba yenu,
Kumbe aliye baba wa Yesu ndiye baba ye.
kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wake, naye ndiye Mungu wetu. Kwa hivyo baba wa Yesu ndiye baba wetu, Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu.
Kweli.
Kwa hivyo tumeona Yesu ni Bwana, lakini ni Bwana kwetu kwa sababu ako na Mungu, ako na Mungu wake. Na ndipo unaangalia kwamba kichwa cha Kristo ni Mungu. Hebu tupe Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 3. Yesu anamtii Baba, nasi tunamtii Yesu. Kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Kichwa cha kanisa ni Kristo. Mume wa kanisa ni Kristo. Inasemaje?
Wa kwanza ngapi?
Wa kwanza 11 mstari ni wa 3.
Wakorintho wa kwanza 11:3 inasemaje?
Inasema Biblia Takatifu, lakini nataka mjue
Ehe. Lakini nataka mjue
ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo
ni na ehe, na kichwa cha Kristo ama kiongozi wa Kristo, na kichwa cha Kristo ni Kwa hivyo Yesu anamtii baba yake.
ni Mungu. Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni Bwana kwetu. Sasa kwa Mungu Yesu ni nani? Kwanza tumesikia Yesu anamuita Mungu Baba. Hebu tupe Yohana 8:54. Baba wa Yesu ni yule ambaye tunasema ni Mungu wetu. Na tuangalie Yesu kwa Baba ni nani? Na pia kwa watu wa kanisa wanafaa waelewe Yesu ni nani.
Nane ngapi?
8:54 Yohana Injili inasemaje?
Inasema Yesu akajibu,
Yesu akajibu,
nikijitukuza mwenyewe
nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba, anitukuzaye ni Baba yangu,
Ate anitukuzaye ni Baba yangu. Kwa hivyo Yesu ako na baba yake ambaye
ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Kwa hivyo anayeitwa Mungu huyo ndiye baba wa Yesu. Sasa tuangalie Yesu anaitwaje ama Yesu ni nani? Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 1:19. Tuangalie, je, Yesu ni nani? Watu wengi hata wa makanisa tutaangalia vitabu, utaona ya kwamba hawamuelewi Yesu ni nani. Wakorintho wa pili 1:19. Hata watu wa kanisa inasemaje?
Inasema, maana mwana wa Mungu
Maana mwana wa Mungu nani?
Kristo Yesu
Kwa hivyo Kristo Yesu ni mwana wa Kristo Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu kweli.
Sasa tuangalie mitume waliotutangulia katika imani. Tumchukue Paulo, tuangalie Paulo, uliweka imani yako kwa nani? Na kama uliweka kwa Yesu, uliweka imani yako kwa Yesu akiwa nani? Hebu soma Wagalatia 2:20. Wagalatia 2 mstari wake ni wa 20.
2:20 inasema,
Inasemaje? Ehe.
nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Ehe. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai,
lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu,
wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu nilio
na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu.
Ehe. Ya. Kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba ako na uzima katika imani ya mwana wa Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo Paulo alijua uzima unapatikana kwa kuweka imani yake kwa mwana wa Mungu.
Naam.
Hebu tupe Yohana 3:17 ama anza 16, andiko lenye kukaririwa makanisani, lakini watu utaangalia, tutaona kwa vitabu za kanisa, tutaangalia, utaona watu wanalikariri hili andiko bila kujua maana yake. Inasema,
3:17.
anza 16 kidogo.
Haya, inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Ehe. Mungu hata akamtoa mwanawe pekee, kumaanisha huyo ni mwana wa Mungu ambaye ni mwana wake pekee, kumaanisha ya kwamba hawakumpata na mtu, alitoka ndani ya Baba.
Kweli.
Na utaona dini zingine zinafundisha hata ili Mungu awe na mwana lazima awe na mke. Hiyo ni mawazo ya kimwili ya shetani. Hebu tupe Qurani Farisi hapo 601. 601 Qurani Yenye kusomwa misikitini. Uangalie ni dhana potovu ambayo iko ndani ya Qurani na kisha imeuziwa watu ambao wanajiita Waislamu. Wanasema ati ili Mungu hawezi pata mtoto akiwa peke yake, ati lazima akuwe na mke. Hiyo ni mambo ya dunia. Nafikiria vile wewe ukiwa mtu utapata mtoto, ndio Mungu anapata mtoto. 601. Yesu alitoka katika kifua cha Baba, sio kama vile wanadamu wanavyopata watoto. 601 Qurani inasemaje?
Kwenye 100
601. Ehe, 601.
Inasema, unajua kitabu kinaanza nyuma, hata mambo ni magumu.
Kufungua ni kweli, iko vice versa ya Biblia.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Inasema ehe,
Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Waislamu ama Qurani inasema ati yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinakaje
Inamakinikaje hali?
awe na mwana hali hana mke?
Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hiyo wanasema hata inamakinikaje Mungu awe na mwana hali hana mke? Kwa hivyo kwa dhana hiyo, kwa akili hiyo iliyo ndani ya Qurani inadaisha ya kwamba ili Mungu awe na mwana lazima awe na mke. Hiyo ni dhana ya shetani. Mungu alimpata Yesu akiwa peke yake. Yesu akatoka, he proceeded forth from the Father out, akatoka ndani ya Baba. Na ndipo unaona ya kwamba Waislamu wanapiga ya kwamba Mungu hana mwana. Tuwaulize, kwa nini mnasema Mungu hana mwana? Ati kwa sababu hana mke. Ewa, hiyo ni mawazo ya kimwili, hiyo sio mawazo ya uungu.
Kweli.
Hiyo ni mawazo ambayo ni shetani mwenye kuvuvia watu ili waseme ati ili Mungu awe na mwana lazima awe na mke, na ndiye amevuvia hii Qurani na roho yake mchafu. Na ndipo unaona Biblia inasimama kuwa kitabu cha Mungu. Kwa hivyo tumepata kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, si mwana wa pekee. Watu wengine wanasemaga ati akamtoa mwana wa pekee. Hiyo ingekuwa inamaanisha ya kwamba Yesu ndiye mtoto wa Mungu peke yake, hata sisi hatungefanyika watoto wake. Kama angekuwa Yesu ni mwana wa pekee, angekuwa na mtoto mwingine kweli?
Angekuwa.
Sisi hatungekuwa nafasi ya kuingia pale.
Ni kweli.
Lakini Yesu ni mwana wa Mungu pekee, mwanawe pekee. Mungu ndiye aliyempata akamzaa yeye peke yake.
Hata Adamu si ni mwana wa Mungu.
Hata Adam ni mwana wa Mungu. 3:38 Luka. Hata Adam, andiko linasema the son of God. Luka 3:38. Na utaangalia hata watu wengine wa kanisa hawajui Yesu ni nani, anakaa kama Waislamu. Inasemaje?
Inasema
Ehe,
wa Yakobo, wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Tera, wa Nahori, wa Serugi, wa Ragau, wa Perugi, wa Eberi, wa Sara.
wa Yakobo, wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Tera, ehe, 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 38 inasemaje?
38 inasema wa Enosi, wa Sethi, wa Adam, wa Mungu, wa Mungu.
Wasethi, wa Adam, wa Adam wa nani? Wa Adam. Kwa hivyo ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa andiko hilo na hata kwa mujibu wa hadithi za Waislamu.
Kweli.
Hebu soma Qurani 42:10, halafu kuna hadithi iko hapa inaitwa Mkweli Mwaminifu, juzuu ya kwanza na ya pili, ukurasa 240, hadithi ni ya 572.
Naanza nyuma.
Kwanza soma Qurani 42, hiyo haianzi nyuma, iko sawa. 42:10, hadithi haianzi kinyume nyume. 42:10 Qurani inasemaje?
Inasema
Ehe.
wacha nifike. Inasema na mkihitilafiana
Na mkihitilafiana, Waislamu wanaambiwa
katika jambo lolote, rejeeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani
katika jambo lolote safiri. Kwa hivyo kuna hadithi za mtu.
za Mtume.
Chukua sasa hii hadithi hii, Mkweli Mwaminifu, juzuu ya kwanza na ya pili, ukurasa wa 240. Hadithi ni ya 572. Iweke wazi ya kwamba viumbe wote wa Mungu ni wana wa Mungu. Unaona, Adamu akaumbwa ni mwana wa Mungu, lakini kwa Yesu ni tofauti. Yesu alitoka ndani ya Baba, ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
500.
Viumbe hivi vingine vyote Mungu ni kuumba, aliumba, sio kama Yesu. Yesu hakuumbwa. 572.
Inasema viumbe wote ni wana wa Mwenyezi Mungu,
Viumbe wote, ate viumbe wote ni,
wana wa Mwenyezi Mungu
na hiyo ni hadithi ya Waislamu.
wa Waislamu.
Ndio unaona hata Adam ndani ya Biblia anaitwa Adam wa Mungu ama Adam mwana wa Mungu, the son of God. Lakini Adam anafanyika mwana kwa njia ya kumwamini Yesu. Hebu tupe Yohana 1:12. Sisi tunafanyika watoto wa Mungu, wana wa Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu. Lakini Yesu kwa asili yeye ni mwana wa Mungu, amezaliwa na Mungu. Inasemaje?
Inasema bali wote waliompokea
Bali wote waliompokea Kristo
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
kwa hivyo wale wanampokea Kristo, wale waliompokea Kristo walifanyika watoto wa Mungu,
ndio wale walioamini jina lake.
ndio wale waliaminio jina lake. Na ndipo unaangalia kwamba Adam baada ya kufanya dhambi akatubu. Watu watashangaa kumuona Adam mbinguni. Kwa nini alitubu aje? Kwa sababu aliwafundisha watoto wake njia ya kuenda mbele za Mungu, na ndio unaona anamfundisha Habili njia ya kutolea Mungu kafara aweze kusamehe dhambi zake. Kwa hivyo hata yeye aliomba msamaha na Mungu akamsamehe. Kwa nini Mungu alimsamehe? Yohana wa kwanza 1:9 na 10, ama soma 9. Yohana wa kwanza 1:9. Kwa nini Mungu akamsamehe Adamu? Inasemaje?
Inasema
Ehe. Tukiziungama dhambi zetu,
tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata utuondolee dhambi zetu
hata anatuondolea dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wote.
na udhalimu wote.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi,
Hatukutenda dhambi pale shambani Edeni.
inaendelea kusema twamfanya yeye kuwa mwongo,
Tunamfanya Mungu kuwa mwongo,
wala neno lake halimo mwetu.
wala neno lake halimo ndani yetu. Kwa hivyo Adamu akajua hiyo, akaungama dhambi zake. Hii ni elimu haina wengi. Hii angalia kwa vitabu za Mungu utapata hii elimu haina wengi. Watu watashangaa kumuona Adamu mbinguni. Hata wewe ukitubu utaenda mbinguni, ili usipotubu basi utakaa na dhambi zako. Sasa wacha tumwangalie Yesu ambaye tumeona ya kwamba amepewa mamlaka na wote wenye mwili. Amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili awape uzima wa milele. Amepewa na Mungu, hajapewa na watu. Amepewa na Mungu mamlaka juu ya wote wenye mwili. Hebu sasa tuangalie 3:17 Yohana, tuone, je, ni kweli wale ambao wataingia mbinguni, ambao hawataingia hukumuni, Wataingia uzimani ama wameingia uzimani. Je, ni wale ambao wanamwamini Yesu ni mwana wa Mungu? 3:17 inasemaje?
Inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ehe, maana Mungu ili bali Kwa hivyo Mungu alimtuma mwana ili ulimwengu uokolewe katika safiri.
Yeye. Inaendelea kusema 18, amwaminie yeye
Ehe, amwaminie yeye
hahukumiwi,
hahukumiwi,
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
wa Mungu. Hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu, mwanawe pekee. Kwa hivyo tunaangalia kwamba uzima wa milele unapatikana kwa kumwamini Yesu, na imani ya watu wa Mungu ambayo inashinda ulimwengu ni ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Alipoona Yesu akawauliza wanafunzi, watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakasema nabii, wengine wakasema Elia, wengine wakasema nani? Yeremia. Lakini Yesu akawauliza, nyinyi mitume mnasema mimi ni nani? Hebu tupe Mathayo 16:13. Wakajibu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Hebu tupe 16:13 Mathayo
16:10
16:13 Mathayo. Sijui kama simu yako inaweza mulika. 16:13 kitabu kinaitwa Mathayo.
Biblia Takatifu inasema
Ehe.
inasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano.
Ehe. 16:13 Mathayo
Oh, samahani. Inasema
inasemaje?
basi Yesu akaenda pande za
Basi Kaisaria Filipi
Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani?
aje, watu wanasema mwana wa Adamu Yesu ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wengine wanasema Yesu ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema ni Eliya,
wengine Eliya, wengine Yeremia,
wengine wanasema ati ni Yeremia au
au mmojawapo wa manabii.
mmojawapo wa manabii.
Akawaambia,
Akawaambia,
nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
akawageukia mitume. Sasa watu wa kanisa wanasema Yesu ni nani? Ama wanafaa waseme Yesu ni nani? Inasema
16 inasema, Simioni Petro akajibu
Simioni Petro akajibu,
akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
nani? Mwana wa Mungu aliye.
Hai
Na ndipo unaona Mungu aliye hai ako na sifa ya kuwa na mwana.
na mwana
Kama Mungu hana mwana, huyo sio Mungu aliye hai.
hai.
Na ndiye anahubiriwa na Waislamu. Wanafaa watuambie Mungu wao kwani alikufa kama hana mwana. Mungu aliye hai ako na mwana, ako na sifa ya kuwa na mwana. Hebu sasa tusikie hayo ambayo Petro aliyasema ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Tuangalie Yesu alimwambia amefunuliwa na nani? Teremka kidogo.
Inasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe, aje, kwa kuwa havi bali
Nami
Kwa hivyo yule ambaye alimfunulia Petero ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni Baba aliye wa mbinguni, ni Baba aliye wa mbinguni.
mbinguni,
Huyo ndiye aliyemfunulia Petro ya kwamba Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu kabisa.
Hebu tuangalie, hata Suleimani alijua Mungu ako na mwana. 34 Methali. Halafu tuangalie watu wa kanisa hawaelewi Yesu ni nani. Wengine wanasema ati Yesu ni Mungu mwana, lakini Yesu ni mwana wa Mungu. Methali 30 mstari wake ni wa 4.
Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makozi yake?
Ehe.
Ni nani aliyeyafuga maji ndani ya nguo yake?
Ehe.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Nini? Safi.
Jina lake ni nani?
Jina lake huyo aliye muumbaji aliumba vitu vyote. Suleimani anauliza jina lake ni nani?
Na ni nani jina la mwanawe?
Kwa hivyo huyo aliye muumbaji Suleimani alijua ako na
Na mwana.
mwana.
Na inaweka vizuri, inasema ni nani jina la mwanawe kama wajua?
Ni nani jina la mwanawe kama wajua? Jina la mwana wa Mungu ni gani kama wajua? Hebu tupate Ibrania 4:14. Waibrania 4:14. Kwa hivyo Mungu aliye muumbaji ako na mwana, na imani ya watu wote inafaa ikue katika mwana wa Mungu. Waibrania 4:14 inasemaje?
Inasema, nimefika hapo, inasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu
Ehe, basi iwapo tunaye kuhani mkuu
aliyeingia katika mbingu,
aliyeingia katika mbingu, Yesu, hata Yesu mwana wa nani?
Yesu mwana wa Mungu,
Kwa hivyo mwana wa Mungu anaitwaje?
kuhani mkuu
Jina lake
Yesu mwana wa Mungu.
Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna yule ambaye ameenda juu, ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na ndipo tunaona ya kwamba Yesu ni mfano wa Mungu. Hebu chukua Wakolosai 1:15. Ndipo unaona Yesu anaposema akawaambia wanafunzi, mkiwa mmeniona mumemuona Baba, kwa sababu anafanana na Baba. Alikuja kumfunua Baba, akamfunua Mungu. Na hebu tuangalie tuone ndani ya Wakolosai 1:15, Yesu kwa sababu ni mwana wa Mungu anamfanana na baba yake. Hebu tusikie.
Inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Kwa hivyo Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Kwa hivyo kabla ya viumbe, Mungu wa viumbe alimpata mwanawe Yesu Kristo ambaye ni mzaliwa wake wa kwanza na ndiye mfano wa Mungu aliye Baba.
Kristo. Naam.
Na ndipo unaona ndani ya Yohana 1:26 kuna maneno Mungu anasema pale. Mungu katika uumbaji walikuwa na mwanawe, walikuwa na Yesu Kristo. Ndipo unaona pale Methali 34 Suleimani anatufunulia jambo pale. Inasemaje? Mwanzo 1:26. Kitabu ni cha Mwanzo 1:26 mstari wake inasemaje?
Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema. Kwa hivyo Mungu aliongea na mwenye wanafanana, akamwambia tumfanye mtu kwa mfano we, na tumeona Yesu ndiye anafanana na Baba.
wetu na Baba
Kwa hivyo Mungu katika uumbaji walikuwa na mwanawe, hawakuwa watatu.
kabisa.
Najua kuna watu wanafundishaga ni Mungu alikuwa na alikuwa Baba, Mwana na Roho.
Uongo.
Hiyo ni uongo. Hebu chukua katekisimu hapo ukurasa wa 16. Watu hata wale wanajidai ni wa kanisa hawajui Yesu ni nani. Wanasema ati Yesu ni Mungu Mwana. Kwani ndani ya Biblia kuna andiko linasema ati Yesu ni Mungu Mwana?
Hakuna.
Kuna andiko kama hilo? Hiyo ni mapokeo ya wanadamu. Inasemaje 16 pale juu? Utatu Mtakatifu.
Inasema katika imani ya Kikristo
Na hii waseme katika imani ya Kikatoliki. Hebu kwanza soma gozi.
Gozi inasema katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Ya. Inatokana. Ya. Inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki. Hata hawa hawajui Yesu ni nani. Hebu soma tusikie.
Fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Na hakuna andiko linasema Utatu Mtakatifu. Hii ni mapokeo ya wanadamu. Ndipo unaona kama unaenda Katoliki ama hiyo sio kanisa la Mungu. Inasemaje?
Inaendelea kusema ama ni kudanganya. Inaendelea kusema
Ama wameigiza uongo. Inasemaje?
tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu,
Hebu sikia venye wanafundisha watu wanaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu.
Mungu Mwana ni Mungu.
Sasa kwanza hata sijui ni hoja gani wanajenga hapa. Ati Mungu Mwana ni Mungu. Si already wamesema ni Mungu Mwana.
Kweli
Already wamesema ni Mungu Baba. Wanasemaje Mungu Baba ni Mungu? Sasa si hiyo ni mvinyo.
hiyo ni mvinyo.
Ati Mungu Baba ni Mungu, si already wamesema ni Mungu.
Na kuna Mungu mwingine hapa.
Anasemaje?
Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa katekisimu wanafundisha miungu wangapi?
Watatu.
Ndani ya Katoliki miungu ni watatu.
Watatu.
Sasa niulize swali. Tukienda mbinguni tutapata miungu watatu, ate Mungu mmoja amekaa kona moja, Mungu mwingine amekaa kona ingine, Mungu mwingine amekaa kona ingine.
Ngai nĩ haha nĩ harĩa he kĩrĩa
Haiwezekani.
Hiyo haiwezekani.
rori ĩha ehera hau.
Hiyo haiwezekani hata kidogo. Haiwezekani. Mungu ni mmoja aliye Baba na ako na mwanawe Yesu Kristo na kuna Roho Mtakatifu uliye ndani ya Baba. Kwani wewe unaweza tenganishwa na Roho wako? Kwa nini utenganishe Mungu na Roho wake? Mnamfanyia Mungu surgery, operation. Watu wanamtenganisha Mungu na Roho wake.
Na hata Shetani tena ako na roho.
Shetani ako na roho,
Na yeye wamfanyie operation
wewe amfanyie operation, ako na roho na
nafsi.
ako na nafsi. Si wamtenganisha waseme kuna shetani roho na shetani mwili. Lakini Mungu ndio, kwa Mungu ndio wanaleta mzaha wakiongozwa na shetani. Kanisa lolote linaleta mzaha kwa mambo ya Mungu, kiongozi ni shetani. Sitafute kwingine. Kiongozi ni huyo tu ambaye anaitwa shetani. Kwa hivyo hata watu wengi hawamjui Yesu ni mwana wa Mungu, anamsema ati ni Mungu mwana, lakini wanasema ati yeye ni nabii. Yeye ni nabii. Hebu tupe 3:45 Farisi. Hiyo ndo 3:45 Qurani. Tusikie vile inasema. 3:45. Na ndipo unaona ya kwamba ukweli wa maandiko ndio unafaa uzingatiwe kikamilifu jinsi ulivyo. Aya inasemaje?
Inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa
Ehe, aje, ehe, ndio,
habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
ya kumzaa mtoto bila ya safi,
bali kwa kutakwa neno tu litatoka kwake.
kwa kutamkwa,
Kwa kutamkwa neno tu Litokalo kwake.
ehe, Ehe.
Inaendelea kusema
Ndiyo.
la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Pasina kuingiliwa.
Ni kweli.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Korani inaongelelea Yesu katika mwili, katika kufanyika mwili. Na ukiwauliza Waislamu atasema Yesu ni mwana wa Mariam. Hebu tupe 471 ama tupe 3 hapo hapo, angalia mstari 55, 3:55 inasemaje?
Inasema wacha nifike hapo. 55.
3.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia
Ehe. Ewe Isa, nitakutimizia muda. Ewe Isa mwana wa Mariam, nitakutimizia muda wako.
muda wako.
Na ni kama ukiangalia baruani ama angalia ile 171, ikishindikana uangalie baruani ina 171, na ndipo unaona ya kwamba watu imani yao wanafaa wajenge katika Yesu kuwa mwana wa Mungu. Hapa ndipo uzima huko, hapa ndipo uzima wa milele huko. Fundisho hili, uelewa huu ndio unakusaidia wewe kuingia uzimani. Mwanadamu anaingia uzimani kwa kuelewa Yesu ni mwana wa Mungu, na ndipo unaona ya kwamba shetani hana shida na jambo lingine, ako na shida na watu kuamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Ndipo unaona hata ndani ya Mathayo 4:3 alimdauti na mauliza, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, if you are the son of God. Yaani alimdauti Yesu. Baada ya kumdauti Yesu, ndipo akaweza pia kufundisha watu ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu. 471 Korani inasemaje?
Inasema, enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu,
msipitukie mipaka
msipindukie mipaka katika dini yenu.
katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Mariamu.
Nani? Ukisikia bin Mariam inamaanisha Masihi Isa mwana wa Mariam. Soma sasa hiyo aya hiyo na baruani. Na ndipo unaona ya kwamba watu hawamjui baba wa Yesu. Baba wa Yesu sio Yusufu. Baba wa Yesu ni Mungu. Na Yesu si mwana wa Mungu kwa sababu alifanyika mwili kwa njia ya Maria. Hapana. Yesu alikuwa mwana wa Mungu hata toka zamani. Kile alikuja tu mwana wa Mungu alikuja akafanyika mwili. Lakini Yesu baba yake ni Mungu. Inasemaje?
Inasema, enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli.
Ehe. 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 Ehe.
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu
Masihi Isa mwana wa. Kwa hivyo Waislamu wanasema Yesu ni mwana wa, lakini wanamkataa kuwa mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Mwana wa Mungu wanamjua Yesu alipofanyika mwili, lakini hata kabla ya ulimwengu kuwako, Yesu alikuwako na alikuwako pamoja na Baba na alikuwa mwana wa Mungu, na ndipo Mungu akamtuma ulimwenguni mwanawe. Hebu tupe 17:5 Yohana Injili.
17:5 inasemaje?
Inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ule katika Kwa hivyo kuna utukufu ambao Yesu Kristo alikuwa nao kabla ya ulimwengu
Wako.
kuwako. Na Yesu alikuwa na Baba, alikuwa na Mungu akiwa mwanawe. Ndipo unaona Biblia inaweka wazi ya kwamba Yesu alitumwa na Mungu. Mungu alimtuma mwanawe ulimwenguni ili auokoe ulimwengu. Hebu tupe Yohana wa kwanza 4:14. Yohana wa kwanza 4:14. Waraka wa kwanza Yohana 4:14 inasemaje?
Inasema, na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma
Ate Baba amefanyeje ili
mwanawe kuwa mwokozi wa ulimwengu.
kuwa mwokozi wa ulimwengu? Kwa hivyo mwokozi wa ulimwengu ni aliye mwana wa Mungu. Sasa wewe kama unakataa Yesu mwana wa Mungu, unakataa Yesu kuwa mwana wa Mungu, sasa basi kuokolewa ama uzima wa milele haupati. Kwa nini? Haukumwamini mwana wa Mungu. Hebu tupe 3:36 tunapotamatisha Injili ya Yohana 3:36. Wale ambao hawamwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, ghadhabu ya Mungu inawakalia. Inasemaje?
Inasema 3:36, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima,
Yuna asiye. Kwa hivyo anayemwamini Yesu ana uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali nini?
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa hivyo uzima wa milele unapatikana kwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo somo hili lina umuhimu sana kwa kila mwanadamu kulizingatia, na ndipo unaona imani ya watu wa Mungu inafaa kuwa hii. Yohana wa kwanza 5:4 na 5, andiko la mwisho tumalize. Yesu ndiye Mwokozi, mwana wa Mungu. Nje ya Yesu hakuna wokovu. Yohana wa kwanza 5:4 na mstari wake wa 5 pia inasemaje? Yohana wa kwanza 5:4.
Inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko
Huu na huku kushindako
kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
hiyo. Kwa hivyo yule ambaye amezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Imani yetu ni gani? Imani ya Wakristo ni gani? Mstari wa 5.
Inaendelea kusema, mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo mwenye anashinda ulimwengu ni mwenye anaamini Yesu ni mwana wa, sio kuamini Yesu ati ni Mungu mwana ama ni nabii, hiyo umemuelewa kidogo.
Mungu
Yesu ni mwana wa Mungu, na Yesu kuwa mwana wa Mungu ndio inamfanya kuwa Mungu. Kianza kusema Yesu ni Mungu kivyake, wewe labda uandike Biblia ingine yako, lakini Mungu kwa Biblia anasema Yesu ni mwana wake, ni mwanawe.
Ni mzee kuliko Ibrahimu.
Hata kabla ya Ibrahimu Yesu alikuwako. 8:56 Yohana. Lakini nilikuwa nataka tumalizie na hilo andiko Yohana wa kwanza, ama soma hiyo pia.
Inasema Ibrahimu baba yenu
Ibrahimu baba yenu
alishangilia kwa kuwa vile atakavyoiona siku yangu,
kwa kuwa vile atakavyoiona siku yake ya Ibrahimu akaiona siku ya Yesu akafurahi.
naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu?
Wanashangaa Yesu hajafikisha miaka 50 kwa sababu alikuwa anamuelewa kama Waislamu penye alifanyika mwili kwa njia ya Mariam, hawakumjua kabla hata ya ulimwengu kuwako. Ibrahimu
Yeye Ibrahimu asija kuwako. Nimeruka kidogo. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
aje aje Ibrahimu asija kwako. Kwa hivyo kabla ya Ibrahimu Yesu alikuwa na alikuwako hata kabla ya ulimwengu, na alikuwa mwana wa nani?
Alikuwako ya ulimwengu wa Mungu.
Alikuwa mwana wa Mungu, na wokovu uko juu ya mwana wa.
Mungu
Kwa hivyo watu wote wajenge imani yao wapi?
juu ya mwana wa Mungu.
Juu ya mwana wa Mungu. Kwa hivyo waacha tuweze kutamatisha. Yesu ndiye Mwokozi ambaye ni mwana wa Mungu, na tunatamatisha kwa maombi ili Mungu atujalie tuweze kujenga imani yetu juu ya Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu. Watu wa Mungu wanajua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kwa njia ya kunyenyekea, wacha na tuweze kuomba ili tuweze kuitisha uelewa kutoka kwa Mungu na tuweze kunyenyekea na tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, na kushukuru ni asante kwa ajili ya neema yako iliyo kuu kuwa pamoja nasi, uzidi kutusaidia kuelewa neno lako, tuwe na uelewa ya kwamba Yesu ni mwanao na tunafaa tujenge imani yetu juu yake akiwa mwana wa Mungu. Wasaidie watu wote kupokea ujumbe huu waweze kuukubali, bali wasaidie wasisawishiwe na yule shetani asije akawadanganya wakakosa kuamini mwanao Yesu Kristo, bali wote ambao watazidi kusikia ujumbe wazidi kuamini mwanao Yesu Kristo. Ninaomba haya nikishukuru na ni kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen. Mungu awape usiku mwema, ikimpendeza tuweze kukutanika mchana.